Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunayo furaha kubwa hapa parokia ya Mwenye Heri Anuarite Makuburi kwa adhimisho hili la sakramenti ya kipaimara kwa watoto wetu hawa 109. Hawa watoto wanapata kipaimara, ni Pentekoste yao leo. Haina maana kwamba hawakuwa na Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu huyo anawaimarisha kwa kazi maalum, waweze kuwa wamisionari, wakatangaza habari njema bila woga, wakamshuhudie Kristo bila kuogopa, kwa ujasiri wote. Watoto hawa wamepata malezi mengi. Wamepata malezi kwa watoto, kwa wazazi wao, wamepata malezi hapa kanisani. Lengo waweze kuitambua vizuri imani Katoliki na waweze kuiishi imani Katoliki, si tu kwa kuyashika hayo waliojifunza vichwani mwao, bali kuyaishi, yakaonekane wakiwa na wazazi wao nyumbani, yakaonekane wakiwa mitaani kwao wakicheza na wenzao, na vile vile yakaonekane mashuleni kwao wanakosoma, waweze kuwa na utambulisho mzuri kama Wakatoliki. Na ndio maana wanathibitishwa leo, wanatambulika leo kwamba wameimarishwa katika imani hiyo, imani Katoliki. Na si hilo tu, wanao wajibu mkubwa tena wa kushirikisha yale wanayoyaishi kwa watu wengine. Umisionari leo si kwa ajili ya matangazo tu ya maneno mazuri mdomoni, bali ni maisha. Maisha wanayoyaishi ni maisha yanayoonyesha utambulisho wao kama Wakatoliki na wana wa Mungu. Na kwa sababu hiyo, wanapompokea Roho Mtakatifu anayewaimarisha, ni Roho huyo ambaye atawaongoza kuyatenda yaliyo mema hata katika yaliyo magumu, hata sehemu ngumu, watakuwa tayari kuyatekeleza yale ambayo ni majukumu yao kama wafuasi. Lakini vile vile Roho Mtakatifu huyo anawaimarisha ili waweze kushinda maelekeo mabaya, waishi inavyowapasa watoto wa Mungu, na wanayo kazi hiyo. Na ndio maana utaona kwamba lazima wawe imara katika imani. Imani tunaipata kupitia wenzetu wanapoongea, kwa kusikia, lakini vile vile kwa kusoma. Na ndio maana watazingatia zaidi kwamba kitabu muhimu, kitabu kitakatifu ambacho ni rejea ya imani yao ni maandiko matakatifu. Kwa watasoma kwa bidii neno la Mungu litakalo wahuisha, litakalo wafundisha, litakalo waimarisha zaidi, neno la Mungu. Na watahudhuria vizuri Ekaristi Takatifu, yani misa takatifu, kwa heshima kubwa na ibada kubwa. Watashiriki ili wampokee Bwana huyo ambaye amejitolea sadaka kwa ajili yetu, waweze kuimarika kiroho, chakula cha kiroho kinachowapa afya ya roho ili waishi vizuri. Na ndio maana utaona kwamba kama wazazi tunao wajibu mkubwa sana wa malezi kwa watoto hawa. Wanamaliza sakramenti hizi tatu, wamebatizwa, wamepata komunio takatifu, sasa leo wanapata kipaimara. Bado ni wadogo walivyo, na ndio maana wanahitaji msaada wa wazazi. Na ili wazazi wawasaidie watoto hawa, lazima wao wenyewe wawe imara na wawe wacha Mungu, wawe ni watu wa sala.
Kwa hiyo watasali nao ni wale wenye kujali familia. Na ndio maana utaona wazazi hao wanaitengeneza familia inakuwa ni shule ya sala, ni shule ya maadili na ni kanisa la nyumbani. Na haya yote yanasisitizwa zaidi tunapoadhimisha miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo, kuona hilo shule ya sala, shule ya maadili mema, na vile vile ni kanisa la nyumbani. Kwa wazazi wasipozingatia hayo, wanatengeneza watoto wa ajabu. Na ndio maana wakati mwingine hata makatekista wanaweza kupata shida, wanaanza na watoto ambao wanakwenda kupokea komunio takatifu hajui hata ishara ya msalaba. Kwa hiyo mambo haya ni hatari, kwa sababu watoto hawa ndio taswira yetu sisi wazazi na ni taswira ya familia. Tunapomuona mtoto anashindwa kusali, tunapata picha ya wazazi. Kama mtoto anashindwa ishara ya msalaba, je, wazazi? Lakini kama ni watu ambao ni wasala, basi mambo yanaenda vizuri. Maandiko matakatifu leo yanatuongoza hivi. Ya kwanza tumeona kazi ya Roho Mtakatifu. Kama tumesema kama anaimarisha. Somo la kwanza natuelekeza kabisa, si unapopakwa mafuta na Roho Mtakatifu kae nyumbani. Unatakiwa utoke uweze ukatangaza habari njema, na Roho huyo afanye wewe uwe ni chombo cha kuleta umoja, mshikamano, upendo na kuondoa ubaguzi. Na ndio maana tunasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta nihakikishe watu wote waliotengwa wanaingia katika jamii ya binadamu, wanaheshimika kama sura na mfano wa Mungu. Jamii ya kibinadamu kama sura na mfano wa Mungu. Wawe maskini, wawe wafungwa, wawe ni wale ambao jamii naona hawana maana, lakini huyu mhubiri huyu aliyepakwa mafuta na Roho Mtakatifu anawafanya hawa warejee katika hadhi yao ya ubinadamu, waishi inavyowapasa watoto wa Mungu kama wengine. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huyu anakuwa ni chombo ambacho kinafanya tulete amani, uelewano, upendo kati yetu. Na ndio maana tunamuona Paulo katika somo la pili katika Matendo ya Mitume, wale ambao bado walikuwa naishi kipindi kile cha Yohana Mbatizaji wanampokea Roho Mtakatifu ili wahubiri habari njema ya Kristo mfufuka. Lakini Injili ya leo inatuelezea zaidi. Yesu Kristo mwenyewe anaongea na wafuasi wake, ni hotuba ya kuwaaga na amekaa nao, na kwa sababu hiyo bila shaka wanayo huzuni, lazima anawatuliza sasa. Na katika sehemu ya Injili tuliyosikia leo, maneno ya kwanza ya Yesu, yule anayenipenda mimi atashika neno langu. Yule anayenipenda mimi ataonekana katika kulishika neno langu. Na si kwa ajili ya kwenda kukariri Biblia kichwani. Si kazi ya kusema kwamba ninafahamu vifungu vingi vya Biblia ndio kwamba nimeshika neno la Kristo. Ujue kwamba anayasema maneno haya tayari ameshatoa amri mpya. Amri mpya ndiyo hii, pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Na kwa sababu hiyo upendo kati yetu unaonyesha kwamba tunalishika neno la Kristo. Chuki kati yetu inaonekana tuko mbali na neno la Kristo na tunaishi si kama wale ambao ni wafuasi wa Kristo. Kama tumebatizwa basi tunaishi kama wale ambao wanaishi kama Mungu hayupo, ambao ni katika maisha ya leo. Ninasema hilo kwa sababu katika ulimwengu wa leo kila mtu anamkiri Kristo. Kila mtu anamtumia huyo Kristo kuelezea mambo yake. Wapo wanaotumia neno Kristo Kwa ajili ya kupata pesa, pata sadaka nyingi, pata pesa za watu, kuchukua mali za watu, kudanganya. Lakini kwa kusoma maandiko matakatifu wameyashika hayo maandiko matakatifu, watasoma vifungu hivi. Kwa kushika neno la Kristo ni kuishi kadiri anavyoagiza. Pendaneni kama nilivyowapenda mimi. Ndio kuishi kama hivyo. Lakini ukisema umeshika, ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 7 aya 22 mpaka 23, utaona kuna waliokuwa wametoa pepo kwa jina la Kristo. Kuna wale walioonyesha miujiza kwa jina la Yesu. Lakini siku ya mwisho wanapofika anasema, ondokeni kwangu ninyi watenda maovu, siwajui. Bwana, mbona tulifanya moja mbili kwa jina lako? Mbona tulifanya moja mbili tatu? Siwajui ninyi watenda dhambi. Kwa hiyo utakapojua kwamba si kwa sababu ya miujiza, si kwa sababu ya umahiri wa maneno yako, si kwa sababu ya vipaji ulivyo navyo kushawishi watu, ila ni maisha yako na utambulisho wako kama mwana wa Mungu mwenye kutafuta utukufu wa Mungu, sifa ya Mungu, si sifa zako. Mpaka unaanza kuitwa majina makubwa, mtu wa upako. Wewe unatengeneza leso za upako, sabuni za upako, maji ya upako, unauza upate hela hizo. Si hivi. Utaweza kufanya yote hayo, lakini yote haya ni maigizo unayoyafanya na umahiri wako, lakini ni wewe ulivyo na utambulisho wako. Wewe mwenye kumtafuta Mungu popote pale alipo. Na ndiyo maana wewe ni mwenye utulivu wa ndani wa kumsikiliza Kristu. Anakuambia nini? Leo nimeamka asubuhi, Yesu ananiambia wewe una kiburi sana, wewe una majivuno sana, wewe rudia katika hali yako. Ni mwenye kusikiliza na kujongea kiti cha rehema, kwenda pale usema nimekosa na juta. Sio mtu mwenye kujificha ili watu wasikuone. Maanake watu wengine saa hizi ni watakatifu kwa sababu hawajaonekana na maovu wanayoyatenda. Mtu anatenda maovu mengi tu, hajaonekana na watu, basi mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo milele, amina. Kwa unyenyekevu wote. Lakini kule je, anakofanya huko, baada ya hapo anaenda wapi? Pengine yuko kwenye sanamu, yuko kwenye matunguli, anayafukizia ubani hayo matunguli, anayaabudu. Yuko kwenye ushirikina, kuoga usiku kwenye njia panda, yuko huko, lakini akionekana mbele ya watu, kwa sababu usiku wa manane hakuna anayekuona umelala, watu wamelala, wewe unaenda tu. Si kwa sababu hiyo. Sasa Yesu anakuambia hivyo kwamba anajua unavyowaza, unavyotembea na yale yote unayotenda. Ukiwa chumbani kwako anafahamu chochote unachokifanya. Kwa sababu hiyo mawazo yako, maneno yako yaendane na neno la Kristo. Wewe sasa unalishika neno lako, kwa hiyo unampenda Kristo. Kwa sababu hiyo unawatakia mema wenzako. Na ndio maana tunaona matokeo yake. Matokeo yake ni upendo wa Baba kwako. Matokeo yake ni kwamba Baba na Mwana na Roho Mtakatifu watafanya makao kwako. Maana yake ni uwepo wa Mungu katika familia yako, uwepo wa Mungu katika maisha yako, katika kazi zako unazozifanya, na kokote kule unakoenda Mungu yupo pamoja nawe. Anayefanya hivyo Baba atampenda. Mimi na Baba tutafanya makao pamoja na yeye, tutakula naye, tutasali naye, tutafanya naye kazi.
Ndio hilo. Na ndio maana tunaambiwa Roho Mtakatifu, huyu msaidizi mwingine ambaye atadumu kwetu, ni Mungu anayekaa kwetu, ni Mungu anayetutia nguvu. Kama leo hivi tunapopata kipaimara, anatutia nguvu. Ni Mungu anayetutakatifuza, ni Mungu anayetuondolea dhambi katika sakramenti ya kitubio. Lakini ni Mungu anayetupa vipaji, kila mmoja na kipaji chake, si kwa ajili ya majivuno. Najua kuongea, najua kuongoza, kwa hiyo bila mimi hakuna, yani majivuno, bali nakushukuru Mungu kwa kunijalia haya, na kwa sababu hiyo nashukuru naishi hivi, natumia haya yote kwa sifa na utukufu wa Mungu, kwa utajiri wa jamii hii. Ndio muhimu. Kwa hiyo anatupa vipaji na kutuongoza katika njia ya ukamilifu. Ndio maana wazazi mnayo kazi, na wale ambao ni wasimamizi wa watoto hawajaja tu hapa kwa sababu ni marafiki wa wazazi wa watoto hao. Wanapokea wajibu kuwafuatilia watoto hawa pamoja na wazazi wao kwamba wanaishi inavyowapasa watoto wa Mungu. Leo katika ulimwengu wetu huu watu wanakuza na kujali na kuthamini elimu dunia tu. Manake nitaangalia mtoto wangu ameenda tuition, amesoma kemia, amesoma jiografia, amesoma fizikia, lakini hatujaangalia anasali, amefuata mafundisho, anasoma maandiko matakatifu na mimi mzazi, anasali na mimi mzazi, nina muda wake. Ukifanya hivi anapata ma PhD yake, anafanya madigrii yake, alafu itamsaidia nini? Lakini sio mcha Mungu, anaishi hovyo, anaishi katika dunia hii yenye malezi ya ajabu na digrii zake. Ukisikia wewe mzazi mtoto wako amekuwa shoga, utafurahi. Ana madigrii PhD, lakini shoga. Inasaidia nini? Malezi yamepokonyoka. Nimeiachia dunia ile watoto. Na mzazi unapomkemea mtoto ukakuta na kujibu, unampiga mtoto naye anakurudishia, ujue umefeli malezi. Maana mtoto huyu hana adabu kwako, na si hivyo kwa mtoto na mzazi. Wagiriki waliweka upendo kwa baba na mama, safiria, upendo ule wa filia. Hawa ni wazazi wangu na waheshimu, nasikiliza wanayosema. Lakini ukiona kwamba leo anasema we mtoto huna maana na we baba huna maana, wewe umefanya na yeye baba, usiendekeze tabia kama hizo na kwa kumlea inavyopasa mtoto wako. Mtoto lazima msikivu, lazima awe na adabu na heshima kwa wazazi. Na ndio maana mzazi lazima uangalie mtoto wangu huyu ana marafiki gani, wavuta bangi, walevi, ni wale ambao wamekuwa ni machokola, wamekuwa ombaomba huku, na wewe mzazi unafanya nini? Manake sasa katika jamii yetu leo tumesahau thamani hiyo. Ndio maana ukienda mitaani mmo watu wanatembeza wagonjwa kwa ajili ya kuomba. Anatembeza kwenye magari humo mgonjwa, yani yuko hoi, anamtembeza apate hela. Ni za mgonjwa yule kweli? Kwa ajira amemweka mgonjwa, amekuwa ajira yake. Lakini kama wewe unajua kwamba naweza nifanye kazi mzazi wangu apate chakula kwa heshima yake, amenilea mimi, ninayo nguvu, lakini sasa unamtembeza kule, wanatia huruma wale. Na tunakoelekea Uafrika wetu na utambulisho wetu tuliokuwa nao, ndugu haupo tena, tunaishiishi tu, na wakati mwingine katika kuiga yale ambayo sio na hayatusaidii katika maisha yetu.
Wakati mwingine nasema kama niko katika ulimwengu wa kisasa. Wao ukiona mtoto wako unamlea, sasa anaweza kufanya yote mbele ya mtoto, unamharibu mtoto. Katika kukua kwetu tuliona wazazi waweza kapigana mbele ya watoto, aweza katukanana mbele ya watoto, tuliona ni watakatifu wazazi wetu. Leo hii watoto wengine wanalala na wazazi wao, mama amekimbia kwa baba, analala kwa watoto. Matusi kama kawaida ni sawa tu. Kwa hiyo sasa mtoto wa nyoka ni nyoka. Kwa hiyo tulee watoto wetu katika misingi ya Kikristo. Tulee watoto wetu inavyopasa maadili ya Kikristo na imani Katoliki. Tulee hivi. Kanisa letu ni moja takatifu Katoliki la mitume, na lina utajiri wote wa kuelekea katika utakatifu. Sakramenti za kanisa zipo, visakramenti vipi? Imani tunayo. Na mama kanisa anatufundisha kila wakati tufanyeje, tuishije. Ni juu ya usikivu wetu na ni juu ya sisi kushikilia yale tunayoambiwa na kuacha uvivu katika imani. Uvivu umekuwa mwingi, na ndio maana leo hii mtu anakuambia wewe unafanya 1 2 3, lakini kweli kwa sababu usomi maandiko matakatifu, usomi makala matakatifu ya kanisa yanavyotuelekeza, uyasomi hayo. Sasa utajuaje? Utajibu nini? Tuko bize na ulimwengu, bize na biashara, bize na kazi zetu. Ikifika kusali ni jumuiya, tunalala usingizi. Siniamshe, nimechoka wiki nzima, kwa Mungu nimechoka. Unajua tunaweza tukalala mpaka mwisho. Matokeo yake wengi anaenda kwenye jumuiya, anarudi mwenzake ashakauka zamani. Wengine imetokea hivi. Sio vizuri hivyo. Na turejee katika njia yetu ilivyo sawa. Watoto, hamjambo, lakini mmejiandaa vizuri na makatekista wenu na wazazi wenu wamewaandalia chakula, eh? Hongera na mavazi mazuri. Hongera sana.